Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wangu 1 2 3. Ni kitu kizuri, yani kuelimishana mapema. Unataka aelewe, angepata mimba huko mngesemaje? Kamtambulishe boyfriend wake, jamani, huyu ni boyfriend wangu, na kwa mama yake. Ni kitu cha respect. Ndio maana watoto wa wazungu wanakuwa na akili, wanasema wanaelewa kizungu, wanaweka watoto wao wazi mapema kwamba bwana, kuna wanaume mwanangu, kuna 1 2 3, kuna 4 5 6. Wewe mwenyewe sasa angalia, ukiwa na boyfriend wako mtambulishe kama hicho ni kizungu, kwani yani mtoto kwanza anakuwa free kuliko umbane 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 na IB, mwisho wa siku anatembea na boda boda. Huyo boda boda wako unayemtuma nani nani, wapelekee nyumbani nini nini, ndio huyo huyo unamkuta huyo boda boda yake, huyo huyo boda yake baadaye ana mimba ya boda boda, baadaye sio mimba ya nini. Mweke mtoto wazi, mwache mtu awe free. Uzuri mtoto kasoma, anajielewa, ni msomi. Unataka mpaka asome mpaka wapi? Unajua dream yake labda ni kuwa nani au kufanya nini? Usimforce mtoto kufanya kitu ambacho wewe mzazi unataka. Mimi bwana, mimi nataka wewe mwanasheria. Mtoto akitaka sio mwanasheria, mtoto anataka kuwa model, kuwa big star. Kwanza sasa hivi unaweza ukasoma na maisha yako sio kwenye kusoma. Ngapi anatembea na vyeti? Kila mtu na riziki yake alivyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kila mtu na alivyomlea mtoto wake, anaishi na mazingira yake. Sasa kila mtu, hey, mama mbaya, ukishakuwa mama bora inatosha. Kwani lazima watu mama bora? Wewe kila mtu ni mama bora kwa mwanae. Sasa mtu awe mama bora kwa dunia nzima, kazaa dunia nzima au kazaa daa nzima au kwa watoto wa kike kazaa. Au huyo Paula yeye ni wa kwanza kufanya hivyo vitu. Kuna huko nyuma ya pazia wengine hapa hata tusiongee. Nyuma ya pazia hapa tusiongee kabisa jamani. Kuna wengine wa matukio ya ajabu ukija kuni kama wajifanya watu wazuri huko nyuma jamani. Mtu ukijua hivi unajifunika uso kwa aibu. Boyfriend wake kamtambulisha, mama anajua kabisa ikitokea 1 2 3 boyfriend wake mimi ni fulani. Mtoto yuko free kwanza. Ana ubalozi wake jamani. Kashakuwa balozi, yani kashakuwa balozi zaidi ya vitu vitatu vinne. Ni vitu vya endorsement, vitu ambavyo vina income kwake. Sasa mtu mpaka hapo unataka afanyeje jamani? Asome mpaka wapi? Hata akisoma asiposoma nyinyi inawahusu nini? Au nyinyi kinawakera nini? Kinawakwaza nini? Asome asisome ndio inawahusu nini? Mwacheni jamani, mtu enjoy na maisha yake. Mwacheni mtu afanye vitu vyake. Yaani huyo amekuwa topic kila saa fulani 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 fulani. Inawauma nini? Fanyeni vitu vyenu. Fanyeni maisha yenu. Na mwingine ananiambia huku sijui mbona mwingine ananiambia tu kama mimi niko pande mbili. Mimi nimesema jamani, kama mwanamke viatu vya fulani, kama kuacha ni kawaida, mtu unaweza kuachwa, kuacha ni kawaida, kuacha ikatazwi jamani. Mtu hawezi kula kisumari yake, saa nyingine anabadilisha kisamvu kidogo, Vinyama nyama kidogo, nini vitetea vile vikuku fulani vya kienyeji vitavyokuwa vinatoa mayai kidogo, kuna Paula vikuku fulani vitetea. Unabadilisha kila siku jamani, majogoo. Wengine tushakata kamba, tushakimbia sana, sio tatizo. Ukiangalia Rayvanny bado mdogo, damu inachemka. Kwa jamani, vitu vingine tuacheni tu vifulo vyenyewe. Kama wengine hapa hata tusiongee. Hiyo miaka 15 baada Paula kafika miaka 19, kamtambulisha na kwao. Ni vitu vya kusema tuko blessed na watu, mtu mwenyewe afanye maisha yake. Haya, leo hii kwa mfano ndo angepata mimba. Angepata si mimba sijui ya kitu gani, sijui ya nani kwa mfano hapo Bongo haraka haraka nimchukulie nani. Leo Rayvanny anajielewa, yuko kuna level kubwa Wasafi. Ana income nzuri. Kijana mtanashati. Mnyakyusa watu hana hata shida. Kaka ngoja niangushe. Sasa kipi? Angekuwa na muuza juisi angesema. Yupo na Rayvanny mtasema. Sasa mnataka nini? Mambo sasa hivi kutambulishana jamani, mama mmoja mwanangu bana, yani mapema naambia kabisa ndugu yangu mambo 1 2 3. Ukiona yako mwanangu sitokuniambia. Maana njia zote mtu anazijua. Hata kama akimficha asingemficha ikiwa haisaidii. Akuruka angeruka tu. Kuruka angeruka tu. Hata sasa sema Kajala hata angembeka kune kwapa angeamua mtoto kufanya yake angefanya tu. Hiyo kwanza ni heshima. Anamheshimisha hata mama yake. Yaani anajua mama lazima uwe rafiki wa mtoto wako. Ndio kila kitu nasema mama lazima tu uwe rafiki wa mwanao, mwambie kila kitu sababu sasa hivi kuna utandawazi, kuna kila kitu. Wewe ukutana na mtoto wa miaka 10 anakuambia mambo hadi mwenyewe unasema he.
Mtoto sasa hivi kuna kila kitu kiko wazi, na miaka inavyozidi kwenda kila kitu kitakuwa wazi. Sasa it's better bora umlinde mwanao kwa kumwambia kila kitu wazi na kwako awe open, ili kuna vingine unamuepusha. Masuala kuwafichia watoto kwa pani haya ndio wengi wamezalia majumbani, mnaishia kuficha aibu, mkikaa watoto wenzenu wanafanya vizuri na hasira zinaishia kwa watoto wenzenu. Jamani, mkome. Kila mtu ana maisha yake. Paula msomi jamani, amesoma, hata aliposoma hapo kwingine hajafika. Basi afanye anachohitaji yeye. Kama atakuwa modo, atakuwa nani, atakuwa nani, anataka kuona, huwezi jua. Pengine hata angesoma mwisho wa siku ingezidi kuwa mzigo tu kwa mama yake. Japokuwa elimu ni funguo maisha. Afanye anachostahili yeye, afanye anachojisikia. Kaamua kuwa na boyfriend wake na kumweka wazi mbele ya mama yake, kizungu zaidi. End of the day, chochote kikitokea, mama babake anajua kabisa mtoto wangu mikononi kwa fulani. Na hata yeye alishasema ikifika umri wa mwanangu kufanya hivi, awe free. Sasa mnavyoumia roho aja. Watu watoto wenzenu wakiwa wanafanikiwa. Sasa hivi Paula mimi naamini kwamba anaweza kaa akaunti yake anasoma kuliko labda mtu mwingine yoyote, na I think. Akaunti yake inasoma vizuri. Kwa umri wake akaunti yake inasoma. Sasa barozi wa nini? Wa Darling, barozi sijui wa the pad. Na I think zitakuja deals nyingi. Sasa nini mbaya? Ningemwacha tu mtu enjoy. Mtu yuko na bebe yake mpya, bebe yake mpya. Mwache mtu enjoy, afurahie. Mama yake kijana, mama yake peace, yeye peace, mwana akili. Management yeye yenyewe kuna wana akili. Mtu enjoy ni jamani. Mtu mwenyewe mnanyamaza kimya, mnatukera. Oh, tukilala mama bora, mama bora, jamani. Mama bora za kijiji. Basi yeye achukue na nia akae hapo. Jamani, jamani. Tosha. Mnatuchosha. Baba yangu haikuhusu, kwa baba kwa uzuri vile vile haikuhusu pia. Mwenye maisha yangu ashakuwa mabaya, sio shida. Kwa hiyo ukiniambia vibaya sasa naparudia tu. Mimi najua sura ya baba yako. Kwa hiyo ukisema unakuwa kama unapoteza muda na sijaro wala nini. Hatujari. Wote watu na kapu zao. Tatu enjoy jamani. Sema pambe Paula ni pisi. Wanakuja vizuri. Wana brand. Nice one, safi sana. Hivyo yani mambo hayo ndo mazuri, na brand mtoto mwenyewe na unaona deals tu zinaongozana. Mabongo sa kelele. Sijui nguva sasa sasa nguva wewe na wewe kae nguva kwani unakatazwa? Kitu ambacho nashangaa jamani, haukatazwi kufanya chochote. Ukitaka kuwa nguva kuwa nguva. Ukitaka sio kuona ni bongo ni free, tunaishi kwanza kwa uhuru. Kuwa wewe unayotaka, kuwa unachotaka. Sasa mtoto wa mwenzenu mnamkalia kooni, akiamka Kajala huko kooni, akigeuka hivyo na watu kooni. Madi. Natujari.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.